T.R.Msigwa kwa uwezo wa Mungu atazidi kuwa maarufu zaidi duniani. Nilikuwa naongea na mtaalamu wangu wa IT ananiambia kwa mwezi mmoja, wiki tatu, watu wanaofuatilia wapya ni zaidi ya 800,000. Lakini hiyo inanipa picha kwenye bara la Afrika. Inanipa picha nchi za Malawi, Msumbiji, Zimbabwe, South Africa, ndugu zangu wa Kongomani, ndugu zangu Warundi, ndugu zangu wa Nyarwanda, wa Kenya na kadhalika. Tatizo ni moja. Msigwa, hata kuna mtu ametoka Lubumbashi, ananiambia T.R.Msigwa lazima ofisi ije Lubumbashi. Sio huyo tu, kuna watu wameniambia Umangani, Msigwa lazima ulete kijana. Tatizo sio kupeleka kijana. Kijana gani mtulivu? Hilo ni tatizo. Kijana gani mwaminifu? Hilo ni tatizo. Hii ni afya ya watu, si jambo dogo. Ni jambo linahitaji utulivu wa akili, utulivu wa mwili, utulivu wa kila kitu, na kuweza kupambana na hoja na mashambulizi. Tukimpata kijana namna hiyo, kwa nini tusimpeleke akafanye kazi? Lakini unampata kijana leo, kesho anayoyafanya ile yote inageuka, inakuja kwa T.R.Msigwa. Labda kwa kuyasema haya huwezi kujua T.R.Msigwa anafafanua nini au anaelekea wapi. Nikufahamishe, ufafanuzi wangu ni kwenye nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza, vipimo tunajua vinatofautiana. Mgonjwa akiwa mtulivu, akiwa anapigania afya yake, tutashauriana namna gani tufikie katika malengo tunaokusudia. Na malengo tunaokusudia ni kuondokana na utumwa wa kutumia dawa inayotengenezwa na T.R.Msigwa na kutumia dawa inayotengenezwa na mtu mwingine yoyote. Hata kama unapoanza kula dawa fulani hutakiwi kuiacha kwa sababu umeshaingia katika mfumo mwingine na umeacha mfumo uliokuwa nao. Na hapa kuna tofauti kubwa baina ya dawa inayotengenezwa kimagharibi na dawa zinazotengenezwa na Waafrika. Kwa mfano, 4A9 haiwi mbadala kwenye kinga yako, inakwenda kuimarisha mfumo wako wa kinga. Wenzetu wametengeneza mbadala, ndiyo maana wanapata changamoto nyingi watumiaji wanaotumia dawa hizo. Kwa huu ndio ufafanuzi wa kwanza. Lakini ufafanuzi wa pili, kutokana na swali aliloniuliza huyu rafiki yangu au mzungumzaji wangu, anasema tumekusikia unasema miaka miwili au miaka miwili na nusu ijayo kama atafata ushauri atakuwa salama. Je, baada ya hapo virus watarudi tena? Ni swali zuri, nikaona ni vyema nitakapopata fursa ya kuzungumza nilifafanue. Huu ni ufafanuzi wa pili ambao unazungumza. Ndio maana nikasema kipato sio rafiki. Nikatoa mfano wa yule alionifanyia research baada ya kuambiwa virus unaongezeka,